Kwa simu toka London tuna Joyce Materego hapa, ameshika jarida hili, jarida fulani hili. Tuko nyumbani kwake ambaye tuliongea naye kuhusu mambo ya uhasibu na fedha, na sasa tunaongea naye mambo ya kazini kwake sasa kwa undani. Ameshika hili jarida. Hebu unaweza kutueleza hili jarida la nini, Ese Joyce?
Hili jarida linaitwa Finance Focus na linachapishwa kila mwezi na kampuni moja inaitwa Charity Finance Group ambayo ni kampuni ya mambo ya kisekta, sekta ya makampuni wafadhili. Kwa hiyo anaongelea vitu vingi hapa, walikuwa wanaongelea kuhusu conference ya mwaka huu 2017. Hapa kuna mwanachama wa mwezi ambaye anaitwa Member of the Month. Kwa hiyo namchagua mtu anaongea naye. Hapa anaongelea mambo ya skills gap.
Hebu hii ni mahojiano katika kampuni.
Ni mahojiano katika mwanachama kutokana ambaye yuko kwenye sekta naye. Kwa hiyo anamuuliza vitu tofauti kuhusiana na vitu gani vimebadilika kwenye sekta, kwa mfano changamoto gani anapatana nazo na jinsi gani anazimudu.
Kwa hiyo hii yote ni mambo ya fedha au mambo ya uhasibu au
Mambo ya kiuhasibu, lakini pia anaongelea vitu vingine. Kwa mfano hapa anaongelea skills gap survey. Kwa hiyo kwa kawaida inajulikana kwamba wahasibu wanajua hesabu vizuri, lakini kuna vitu vingine wanakuwa wanakosa, labda kwenye mambo ya uongozi au mambo ya wanaita soft skills, ambayo ni jinsi ya kuongea na watu au jinsi ya kuelewa, kuwasoma watu, lakini bila kutumia namba na bila kutumia maswali makali makali, kama saikolojia.
nini? Kama saikolojia hivi. Ndio.
He, sasa sehemu nyingine wanaongelea mambo ya research, utafiti kuhusiana na mambo ya uhasibu.
Kozi nzuri sana.
Leading the way ni mambo tena ya uongozi katika hiyo sekta. Brexit naongelea, mnajua Uingereza tumeamua kutoka kwenye Ulaya, kwenye mambo ya uchumi wa Ulaya.
Ulaya, Jumuiya ya Ulaya.
Kwa hiyo hii ni kitu ambacho wanakiongelea sana kwa sababu watu wengi wana wasiwasi nacho na hatujui kutatokea kitu gani.
Kweli. Kweli.
Inawezekana kuwa mambo mazuri, mambo mabaya, lakini watu wanaongelea sana.
Na wewe unaona unafanya kazi pia ukalimani hapo, unatafsiri Kiingereza kigumu sana, unakitafsiri kwa lugha nyepesi.
Ndio, nakipenda Kiswahili na pia Kiingereza nakipenda.
Kweli. Kweli wewe.
Kusema kweli, niseme mimi ni mpenzi wa lugha.
Naam.
Kwa hiyo kuna lugha nyingine pia naongea kidogo kidogo, lakini Kiswahili na Kiingereza ndio zaidi.
Hongera, tunapenda Watanzania namna hii.
Tunashukuru sana. Alafu tunakuja kwenye ukurasa wa 14. Mwaka huu kulikuwa na tuzo. Tuzo linaitwa Inspiring Financial Leaders mwaka 2017, na mimi nilichaguliwa katika watu watatu kupata hilo tuzo mwaka huu kwa ajili.
Kwa hiyo tukupe hongera, wewe ni mshindi hapo, si ndio?
Nashukuru sana, ni mshindi kati ya watu watatu kuhusiana na mambo ya sekta na kazi ninazofanya kwenye kampuni yangu na pia na watu wengine ambao nafanya nao kazi kama mnavyoona hivi.
Unaweza kutusomea ina maana gani hicho kitu kilichoandikwa?
Inspiring Financial Leaders 2017, to inspire, seme ni watu ambao wanawatia wenzao changamoto, na financial leaders ni waongozaji kwenye mambo ya kifedha na mambo ya kiuchumi. Kwa hiyo hii ni tuzo ambayo inafanyika kila mwaka na sisi ndio tulipata ile tuzo mwaka huu.
Wewe uko katika picha hapa.
Niko kwenye picha hapa na huyu kaka mwingine
Jina lime
anaitwa James Brook Tana. Huyu ni Ian ambaye ni mwenyekiti wa kampuni hii ambayo inafanya mambo kwenye sekta. Kwa hiyo ilikuwa siku nzuri sana hii kupata tuzo na
kuandikwa.
kuandikwa, kupewa jukwaa na kuambiwa kwamba tunashukuru sana kwa kazi ambayo unafanya. Maana unakuwa unafanya kazi kila siku, hujui kwamba unafanya vizuri au vipi, lakini watu wakikwambia inafurahisha.
Kweli, hongera sana.
Ndio, nashukuru sana.
Mtanzania Ulaya.
Ndio, nashukuru.
Wameandika nini hapa?
Hapa.
Wameandika kifupi kuhusu nyinyi.
Kwa kifupi hii ilikuwa ni ukurasa mzima, lakini wote tumechangia. Kwa hiyo kama mimi kwa mfano nimeongelea sana mambo ya uongozi na vitu gani nataka kuambia watu ambao wanataka kuingia kwenye uhasibu, lakini pia na uongozi. Kwa hiyo naongea nao, nilichosema mimi ni kwamba inatakiwa mtu ambaye anaweza kuwasiliana na watu. Kuwasiliana sio kuuliza maswali na kusikiliza, lakini pia kuongea na watu, kuwaelezea kuna changamoto gani na kitu gani kinatakiwa kifanyike, na watu nawasikiliza, Wakikwambia mawazo yao, inabidi uyachukue yale mawazo uyaweke katika kazi yako ya kila siku. Na kuna mwingine anaitwa Alison Hopkins ambaye ni finance director wa Oxfam, maana wote ni wanachama makampuni yote. Kuna Oxfam, Save the Children, mengine makubwa sana mnayajua, Water Aid, wote ni wanachama pamoja na kampuni yangu, makampuni ya fadhila ambayo mengine ni ya kimataifa na mengine ya taifa.
Ya fadhila, ya makampuni ya fadhila.
Kampuni inayofanyia kazi mimi ni ya Uingereza peke yake, lakini kuna mengine ya kimataifa.
Na hiyo kampuni inahusu nini hasa? Ni kampuni inahusu mambo ya yeah,
Ya kwangu, ya kampuni inayofanya kazi mimi ni ya kuhusiana na watoto actually Uingereza ambao wanaishi kwenye hali ya kiumaskini, ndiyo hali duni.
hali duni.
Na hii pia ni kitu kizuri ambacho inatakiwa tujue kwamba ulimwengu mzima kuna watu ambayo wanaishi kwenye maisha ya kifahari na kuna wengine wanaishi kwenye maisha ya kiduni. Hata Uingereza tuna tatizo hilo, na tunajaribu, kampuni yangu inachojaribu ni kuongea na serikali kuhakikisha kwamba wanasiasa wanasikiliza na wanabadilisha mwongozo wa jinsi ya fedha za serikali zinavyotumika ili kuinua hali ya watoto wanao kwenye hali duni ili wawe pamoja na wengine. Unaweza kukuta watoto wanakuwa kwenye hali duni kiasi kwamba hali vizuri, akienda shule hawezi kusikiliza vizuri, na hivyo vitu vyote, afya kwa mtoto inachangia sana, mtoto anaweza kufanya kazi vizuri.
Kwa hiyo kuna maskini watoto wanapata tabu pia kulala sio?
Watoto wanapata tabu pia huku Ulaya, na sio weusi peke yao, ni watoto wa kutoka sehemu zote duniani. Ndio.
Na tuzo gani ulipata hiyo katika mashindano? Ni sio mashindano, ni katika hiyo mfanyakazi bora.
Haikuwa mashindano, ilikuwa tuseme ufanyakazi bora, lakini katika sekta, sio kwenye kampuni. Kwa hiyo hii tuzo inaitwa Inspiring Financial Leader.
Nini ni pesa, ulipata pesa kwa kuombe kwa kutumia nyumbani, nafikiria tajiri sasa.
Sikupata pesa, hapana, sio tajiri, sio tajiri. Mi utajiri wangu sio pesa. Utajiri wangu ni watu, kama vile naongea na wewe, kazi ninayofanya, watoto wangu, huo ndio utajiri wangu. Hapa nilipata certificate. Tunaita nini?
Cheti cha kuhitimu.
Cheti. Nilipata cheti cha kuhitimu na kuonyesha kwamba nimetuzwa. Na vitu vingine ambavyo vimetokana na hiyo ambavyo mimi naona kwamba ni ushindi ni kwamba watu wameanza kuongea na mimi zaidi sasa kuhusiana na mambo ya kazi, watu wengine wanaofanya kazi kwenye sekta, hasa watu ambao wenye ngozi kama ya kwangu, wanaongea na mimi, wanataka kujua nimefanya vipi na kazi zangu ninafanya kinamna gani mpaka nimepewa jukwaa la aina hii.
Na Joyce Materego, umekaa muda gani mpaka ukapata hii tuzo?
Hiyo ni vizuri.
Umefanya kazi muda gani? Miezi miwili, miaka miwili, miaka mingapi?
Kwenye kampuni hii nimefanya kazi mwaka mmoja na nusu ndio nimepata tuzo, lakini kwenye kazi ya kiuhasibu nimeanza toka mwaka 2004.
Na umeshapata tuzo?
Kwa hiyo nimefanya kazi zaidi ya miaka 10, sio miaka 13 sasa.
Napiga box.
Napiga box.
Wanasema kupiga box ni kufanya kazi Ulaya, si?
Sawa basi ndio napiga box hivyo. Lakini